Nilisema ni mwizi wa ume za watu. Mimi Flora na mume. Huyu dada hajawahi kumchukua mume wangu wala hajawahi kumuiba mume wangu. Kumwambia hii kesi ambayo imetokea usifute, wafunge, waende huko kwa gerezani.
Hapana, siwezi kuwasamehe bila kufuta kesi mahakamani kwa sababu gharama ya vitu walivyoharibu ni kubwa sana.
Kwa majina naitwa Flora Pascal Joseph, ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha, ni mkazi wa maeneo ya Olorien, mtaa wa RC. Tarehe 22 mnamo majira ya saa 7 mchana hapa mtaani kwetu kulitokea sintofahamu kwa dada yetu maarufu wanamuita Chinaz, lakini ni Mama Precious. Mimi kama Flora nazungumzia na mjuaje China. Mimi namfahamu China kama dada ambayo nimeshawahi kuishi naye kwenye mtaa huu. Yeye yuko hapa miaka mingi. I mean kama sasa ana miaka 17 tangia mie kwenye huu mtaa. Tarehe 27 hiyo kulikuwa kuna fujo ya wanakijiji, au nimaanishe kulikuwa kuna sintofahamu ya mtaa mzima. Nikimaanisha mtaa wa Mbesheri, nikimaanisha mtaa wa RC hata na wa Mwanama. Watu walijaa, waandishi wa habari tuliwaona wakitokezea, watu wakawa wanaongea kero zao, na kama unavyojua kwenye watu wengi kuna mengi, kuna mengi sana yalizungumziwa. Mimi mwenyewe nikiwepo ni wa kwanza. Niliongea kwenye media, China huyu hapa. Nilisema ni mwizi wa ume za watu. Mimi Flora na mume. Huyu dada hajawahi kumchukua mume wangu wala hajawahi kumuiba mume wangu. Ile ilikuwa ni hasira. Na hiyo hasira inatokana vipi na wakati yeye hajawahi kunizuru mimi na hayo? Sijui nisemeje. Ulishawahi kutangulizwa kama chambo tu niseme basi hivyo. Niliongea kutokana na watu wanasema nini. Lakini siku zote unaambiwa pata tatizo ndo utajua ugumu wa tatizo. Au ukipata msiba utaujua msiba ni mtamu ni mchungu. Msiba mwenzako unaweza kwenda hadi msibani na parachichi, ukaenda msibani na ndizi ukala. Lakini jambo likikufika ndo utajua. Before sikujua kwamba hili jambo litakuwa lina ukubwa wa design hii. Licha ya ukubwa wa design hii, sikujua nini kinakuja kutokea mbele. Lakini unapokutwa na tatizo ndo nini unajua. Kwanza moja, nimejifunza kuingilia vitu visivyokuhusu, kusema vitu visivyokuhusu. Anaiba waume za watu, aibu waume za watu. Mimi si msemaji wa taifa, mimi si msemaji wa mtaa. Mimi ni mwananchi kama mwananchi mwingine. Before mimi China namjua. Sijaiona huu wanaume watu wanayewaiba, wala hajai kumuiba mume wangu. Kwanza wanaheshimiana, ni kaka yake. China ni mwanadamu kama mimi nilivyokuwa. Akichanjwa hapa anatoka damu kama mimi nitakavyotoka damu. Anapata maumivu kama mimi vile ningevyokuwa na maumivu. Narudia, usipojua jambo unaweza ukaliongelea kwa namna vile, lakini ukishalijua ukaliingilia kwa undani. Mimi nimelielewa jambo la China na nimelielewa kwa akili. Hapo unavyoongea na mimi, mimi ni mtuhumiwa. Kesi iko mahakamani, tuna kesi tarehe 8. Sasa yeye China dadangu ni mwanadamu kama mimi, ni mama, ana watoto. Yeye moyo wake utakaporidhia kwenda kufuta kesi, atafuta. Na kesi hiyo ni sisi tumemchafua, waandishi wa habari wamekuja, mali zake zimevunjwa vunjwa, maua yake, ndio sababu ya kupeleka mambo yameenda polisi mpaka kaenda mahakamani. Dhumuni la kuwaita ni dada yangu China anisamehe mimi pamoja na wenzangu. Wako wengi sana, wako nyuma ya kamera. Hawawezi kujitokeza, hawana usubutu huo. Na kwa nini hawawezi kujitokeza? Kwa sababu hata siku ile hawakuweza kuongea. Otherwise walikamatwa au hawajakamatwa. Sasa mimi nilokamatwa, wacha mimi nijitetee mimi ninavyojua. Kosa la siku moja haliwezi kufuta mema 100. Huyu hapa ndo nilomkosea. Yeye ndo mwenye moyo wa kufungua moyo wake. Nimsamehe au nisimsamehe?
Yeye mwenyewe na moyo wake. Wasii wa mama wenzangu, unajua tangia hili jambo limetokea, kuna wamama ambao tuko nao mtaani kwa majina na wajua, acha ni wahifadhi nisiwataje, wamama, wababa, watu wazima wamemfuata China kumwambia hii kesi ambayo imetokea usifute, wafunge, waende huko kwa gerezani. Wao wamesahau na wao walikuwepo. Wao wamesahau na wao kuna namna moja mbili tatu walichangia kwa hili. Lakini pia licha hata kuchangia ukuwepo. Sasa wao ni nini? Kwa nini? Basi tuacha leo hii media ione. Mimi na China tumeshasameheana. Maana tayari ukishaona mpaka hapa tumekaa kuna maridhiano, Simba na Yanga wamekaa sehemu moja, ujue kuna amani mbele inaenda kutokea. Na ninaamini kuna amani. Na kuna msemo mmoja unasema hivi, ukimpiga chura teke umemuongezea mwendo. Mimi naona ni kama sehemu kumpiga chura teke China, nimemuongezea mwendo. Huwezi jua kesho na kesho kutwa atakuwa nani. Walikaa viongozi wangu kwenye kikao, wameongea vya kuongea, wamejadili sawa, hawajapata mwafaka. Hiyo ni mambo ya serikali, mimi sitaki kuingilia wala sitaki kuongelea. Mimi nimeongelea kwa wale watu wangu wanayenifahamu na wanayenijua. Why not waende kusema Flora afungwe na wale wenzake watano wasitoke? Tuliua. Haya ni mambo yanayotokea. Tena afadhali mimi mwenye ufahamu na mwenye hofu ya Mungu ninarudi nyuma na tafuta amani. Hii ni laana ninaivunja kwangu na kizazi changu. Mimi nina watoto, kesho na kesho kutwa nitakufa. Sijui mtoto wangu wa kike ataenda kukaa wapi, sijui mtoto wangu wa kiume ataenda kukaa wapi. Leo ninachomfanyia mwenzangu na kesho mwanangu ataenda kufanyiwa. Kama sio mwanangu, hata kwa wajukuu zangu. Hii ni laana ninaivunja. Na ile ilikuwa ni mehemko tu. Kama vile unavyopita unaona mwizi mwizi unampiga, hujui aliibaje, alifenyeje, penginepo hata ameiba ili aende akamsaidia mamake huko Mount Meru anataka kufa. Mimi ya kwangu ni hayo tu.
Naitwa Nice Godfrey Mshere, kwa jina maarufu naitwa Chinas. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, kabila ni Mpare. Nimekuja Arusha kwa ajili ya kutafuta maisha. Naishi Alorin, mtaa wa Rasi. Neno langu kwa leo waliokuja kuniomba msamaha, hasa ndugu yangu Filo hapa. Yeye mwenyewe ameongea, amesema hatujawahi kuvunjiana heshima wala kukoseana adabu. Amekiri kabisa mume wake ni kaka yangu. Kwa hiyo mimi nimeona tu ni kama vile unapita sehemu unasikia mwizi mwizi na wewe unajiunga kwenye mkumbo. Kwa hiyo naona alijiunga kwenye mkumbo akajikuta amefanya haya. Na yeye ni mwanadamu, mimi mwenyewe namkosea Mungu mara 7 70 ananisamehe. Kwa hiyo na mimi baada ya yeye kujirudi na kuona amekosa na kurudi tena kwenye mitandao, maana aliongea kwenye mitandao na amekubali tena kurudi, amekuwa na ujasiri, na mimi nikaona ni sawa, niachilie nimsamehe. Ni kweli kesi yao iko mahakamani, ila muhimu la kwanza tulilolifanya ni ile la kunichafua kwenye media. Kwa hiyo tumefanya kwanza ni la kwanza yeye kunisafisha, alafu tunarudi kukaa, kuna balozi, kuna viongozi waone kwamba hata wasitoe pesa cash, kwamba warudishe yale mazingira. Kuna waliojitokeza pia, balozi anasema kuna watu wamejitokeza wako nyuma yao watawasaidia. Kwa hiyo ninachotaka tu pale warudishe yale maua na mazingira kama yalivyokuwepo. Kuna mabati yalichukuliwa, kuna taa pale zilivunjika, kuna nguzo, kuna maua, kuna jaba la maji lilikuwa pale na mwagilia maji maua. Basi ikifanyika hivyo, mimi haina nafuta kesi kwa sababu tayari kuna msamaha. Hamna mlolongo mrefu kwa sababu na wao wamekuja kwa sababu ni kitu cha haraka. Nadhani mazingira yangu yanaonekana si sahihi, mazingira yamekuwa mabaya. Kwa hiyo nao wanayaona kwa sababu tayari wamesema kuna watu wanawabeba. Nadhani sidhani kama itafika hiyo tarehe 8 kabla hawajaonesha vitendo. Kwa hiyo watakapoonyesha vile vitendo, hiyo tarehe 8 ambayo tunarudi mahakamani, tunaenda kuifuta ile kesi, nao wanaendelea na vile vitendo, wanamalizia, mazingira yanakaa sawa. Hii vurugu iniletea kwa kweli kwangu imeletea faida kubwa. Kubwa kubwa sana. Ile wanasema ukimpiga chura teke unamuongezea kasi. Yaani imeniletea faida. Cha kwanza nimepata umaarufu. Alikuja malkia wa nguvu, alivyokuja alinishika mkono, aliniletea na ua kama mwanamke jasiri. Aliona kwamba zile tuhuma alizifuatilia, akaniambia naona wewe ni mpambanaji. Alinishika mkono kwa shilingi 300,000.
Hapana, siwezi kuwasamehe bila kufuta kesi mahakamani kwa sababu gharama ya vitu walivyoharibu ni kubwa sana. Ndio maana sikuhitaji fedha, nimehitaji warekebishe mazingira kwa sababu nikihitaji fedha ni kubwa. Kwa hiyo nimehitaji wao tu warekebishe mazingira, yakae kama yalivyokuwa, maisha yaendelee.
Jina naitwa Zainabu Nuru Masi, mkazi wa kata Olorieni. Naungana na wenzangu kwa kosa la kuvunja maua ya Chinazi. Tumekuja kumuomba msamaha ili aishe utokee kwa amani.
Mimi ninaitwa Zakayo Stefano Maganga. Mimi nimetumwa na familia ya George Moshi kwa kumtendea dada huyu kumtukana. Kwa hiyo nimetumwa mimi kama vile badala yake kuja kumwombea msamaha kwenye hilo tukio hilo. Kuomba msamaha, ameshaomba msamaha kwamba yaishe. Anaitwa Rose.